VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV popote ulipo duniani. Hatimaye leo nimeona sio mbaya kama nikipita na kwa kocha wa timu ya K3 Sport, mmoja kati ya makocha ambao wana historia kubwa. Nadhani sura mnayoiona kwenye screen hapo sio sura ngeni sana, ni mmoja kati ya malegend ambao waliwahi kucheza kwenye timu ya Young Boys, waliwahi kucheza kwenye timu ya Moseka na waliwahi kuchukulia timu ya Moseka kombe. Nadhani hiyo ndo taarifa fupi ambazo zinamhusu kocha wa timu ya K3 Sport. Kwa jina yake ni JKG Professional August Kosei Juma Kabira, ikiwa na Director Sena. Kama ni the first time, hakikisha usubscribe, like na comment ili uwe moja kati ya familia ya VibrationTV, ili uwe unapata taarifa kwa uharaka zaidi. Kocha, habari za muda huu?
Salama.
Vipi hali ya familia?
Asa, familia ni nzuri.
Familia haijambo. Vipi, mmejipangaje dhidi ya mpinzani wenu au mshindani wenu ambao mnakwenda kushindana tarehe 27, kwa sababu ratiba zilibadilika? Mmejipangaje labda?
Tumejipanga vizuri tu.
Vipi Amwisi, baada ya kubadili ratiba za kutoka kesho ikabadilishwa ikawa tarehe 27 badala ya kucheza Jumapili ya kesho mnakwenda kucheza tarehe 27. Mwisi, kama kuna gharama zenu ambazo mmezipoteza labda?
Hamna gharama bado, tulikuwa bado hatujafanya na gharama.
Gharama yote. Oh. Vipi wewe kama kocha ya K3 Sport, tunatamani kupata historia fupi ya K3 Sport hadi kufika hapa ilipofikia. Ilikuwaje na ilianza lini na mpaka sasa hivi ni ligi ya ngapi K3 Sport inacheza?
Hii kwanza K3 bado ndo msimu wa kwanza.
Ndio.
Na hii ndo mwaka kabisa wa K3 tulioanza nao, na tunategemea kwamba hatuachie fainali, lazima tuchukue.
Lazima mchukue. Hii inaweza kuwa ni ligi kama ya ngapi?
Hii ni ligi ya tano hii mpaka hapa tumefikia hapa.
Ligi ya tatu.
Ya tano.
Ya tano. Na vile vile ikiwemo sijui ilikuwa ni ligi ya ngapi ile ambayo mlicheza na ligi tatu, mliangukia kwenye kipindi cha wanane, mlikuwa ni nani, yani mzunguko au ni mtoano nusu fainali, yani mlidondoshwa na ligi tatu, na ligi nyingine mlidondoshwa na kwenye 16 bora mlidondoshwa na timu ya NA City, namaanisha Makabe City.
City.
Ya, vipi kipindi kile yaani kivipi labda ikafika hatua hadi mnakuwa mnaangukia kwenye kipindi kwenye stage kama ile? Vipi shida ilikuwa iko wapi mpaka mnaangukia kwenye stage ya mshindi kuwania kwenda nusu fainali mnaanguka, kwenda nusu fainali mnaanguka, 16 bora mnaanguka. Shida ilikuwa ni nini hasa? Wewe kama kocha nadhani unaweza kuwa unaelewa kitu kidogo hapo. Nini kilisababisha mnaonyesha njia?
Kwanza Mimi niliingia hapa hii kipindi tu ya, bado kulikuwa kwa kocha wengine, mimi ndo nimeingia hapa. Sijui ile ligi ya hadi tatu ilikuwa ligi ya nne ile, tumeangusha na hadi tatu kule zone ya 14.
Zone 14.
Na hivi sisi tumejipanga, wachezaji walikuwa bado hawajazoea ligi, bado walikuwa bado watoto wadogo wadogo, walikuwa bado hawajazoea game, na kiufupi ni kwamba ambao kimefikia siku kupita mpaka hapa, kwanza ni tuliwaweka wachezaji wana nidhamu kwanza, na kuwafundisha jinsi ya
Kucheza mpira.
kucheza mpira.
Vipi? Kwa maana nilikutana na kocha wa Renaissance alidai kwamba hii hapa hawezi kupoteza, na akipoteza ligi hii hapa anajiuzuru. Ina maana ana asilimia 99.9 za kuchukua hili kombe. Wewe kama kocha wa K3 Sport una matumaini gani na unaweza ukamjibu kitu gani kocha wa Renaissance baada ya kusema kwamba hii kombe anachukua hakika kwa upande wake?
Unajua Daya amefika hapa na iko na nguvu, timu yake nayo iko na nguvu.
Lakini nikukumbushe historia fupi ya Renaissance. Renaissance ni moja kati ya timu ambazo zimeshafika fainali tatu. Hii ni ya tatu, lakini hajawahi kuchukua kombe hata moja. Wewe kama kocha wa K3 Sport, vipi kombe hii utamwachia achukue ambaye achukuaje ama utachukua wewe ambao ndo mara yako ya kwanza kufika fainali?
Hii kombe mimi nachukua, sitamwachilia yeye achukue kombe, amna. Mimi hii nachukua kabisa.
Unachukua kabisa. Umejipangaje labda wewe kama kocha wa K3 Sport?
Tumejipanga vizuri kabisa pamoja na kamati na wachezaji.
Mko vizuri.
Tuko vizuri sana popote pale, tuko vizuri kabisa. Hatuwezi tukiachilia hii kombe.
Vipi ikitokea kama kombe hii hapo umenyang'anywa, wewe kama kocha wa Katwa Sport utachukua jukumu gani?
Hamna, ni kujipanga tena kwa ingine ligi ambayo itakuja.
Unajua kocha ni mtu ambaye anajikubali na anakubali timu yake na ni mtu ambaye anajua mifumo. Ni mtu ambaye anajua mifumo. Vipi kwa unavyoona kikosi cha Renaissance na kikosi chako, unahisi Renaissance inaweza kutoboa mbele ya kikosi chako?
Hamna, sisi tuko juu mbele ya Renaissance.
Kwa uhakika kombe hili hapa linarudi nyumbani.
Narudi nyumbani hapa Katwa.
Wewe kama kocha una neno gani la kuwajibu watu wa Renaissance waliodai kwamba kombe hii hapa inaenda kwao?
Mimi sina cha kueleza, naambia tu wajipange vizuri kule, awacheze na wanawake,
Wanacheza na wanaume.
Wanacheza na wanaume ambao wana vipaji vizuri, na Frederike Mubali, Ope Saidi.
Kikosi chako hicho, naona wachezaji wako unawakubali sana.
Nawakubali sana.
Na lazima mmoja kati yao watatia goli nyavuni.
Ni lazima.
Naona hivyo kabisa. Mimi nimekubali kwa sababu unajua mtu anayejikubali ndio mtu ambaye anakubaliwa. Kama unashinda kujikubali huwezi kukubaliwa siku zote. Vile vile tunatambua kwamba hii ni fainali. Na hii ni moja kati ya fainali ya kwanza ambayo Katwa Sport amefika. Na hii ni fainali ya tatu Renaissance anafika. Hapa ndio kwenda kujua mwanaume wa kweli ni yupi kati ya Katwa Sport na Renaissance. Lakini kocha wa Renaissance amenijibu kwa matambo zaidi na kudai kwamba yeye kombe hii hapa asipochukua anajiuzuru. Ina maana anajiamini na anajikubali kwamba kombe hii hapa anachukua. Sijui wewe kocha wa Katwa Sport una neno gani la kuambia mashabiki zako pamoja na wachezaji wako kwamba hichi kitakachokwenda kukifanya kitabaki historia?
Mimi nitawaambia mashabiki watulie tu. Lazima sisi tunachukua kombe. Yani watulie. Yani kombe tunakuja nayo. Nitawaambia mashabiki wangu.
Asante sana, nimeshukuru kwa majibu yako. Vipi, pengine neno lolote la kuambia watazamaji wanaokutazama pamoja na mashabiki zako pamoja na wachezaji wako, namaanisha hadi kamati ya soka, neno moja kwao basi.
Nawaambia wa soka inafurahisha, inatufurahisha sana, inatutia vipaji vizuri sana. Nawaambia wajiendelee sana wale watu wanaosapoti matimu ili ligi ichezeke.
Asante sana kocha. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, asante sana kwa muda wako, na hapa nilikuwa na kocha wa Katwa Sport. Ameongea mambo mengi sana ambayo anahusu timu yake ya Katwa Sport, anadai kwamba ushindi lazima urudi nyumbani. Urudi nyumbani, lakini vile vile kocha wa Renaissance amedai ushindi lazima urudi nyumbani. Lakini tunatambua mshindi huaga ni mmoja. Finali lazima mshindi atoke mmoja. Kwa hiyo utajua kati ya Katwa Sport na Renaissance yupi atachukua kombe. Tarehe 27 tukutane katika uwanja wa Otra Asku. Kule ndio kutachezeka finali. Kwenye mic ni GKG Professional August Hussein, nyuma kamera nikiwa Dr. Sena. Sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.